Tumeweka ushuru wa bidhaa hii tunaita ethyl. Hii bidhaa inatumika kama malighafi kwenye kuzalisha bidhaa nyingine. Hii inakuwa na kiwango cha pombe cha asilimia 80. Kwa hiyo hii mwanzo ilikuwa anapoingiza bidhaa hii, wale watengenezaji wa vileo, anapoingiza bidhaa hii analipia ushuru wa bidhaa, anapoitengeneza na kuipeleka analipia tena. Kwa hiyo alikuwa anajikuta analipa kodi mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo sasa sheria imemtaka huyu aweze kujirejeshea kuidai, kwa maana kwamba kwa lugha ya kigeni unaita offset. Offset maana yake ni nini? Ni kwamba nimelipa huku na huku nimelipa, wewe niangalie tofauti ya huku na huku, kinachobaki kama kitazidi ndio kitapelekwa huko, kama kitaisha chote basi itakuwa haujatozwa kodi mara ngapi? Mara mbili. Maana yake kipindi unaingiza bidhaa hii labda ulilipa shilingi 100,000, lakini kipindi unauza umekutoza tena kodi ya ushuru wa bidhaa wa shilingi 150,000. Maana yake utachukua 150,000, utatoa ile 100,000, iliyobakia ni shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Hii shilingi 50,000 ndio utairejesha. Kama itakuwa 100,000 kwa 100,000, ina maana yake itakuwa kodi umefanya nini? Umeiondoa, hujalipa kodi mara ngapi? Haujalipa kodi mara mbili. Lakini pia kwenye sheria hii tulikuwa tunawataka hao watu wanaolipa hizi kodi za ushuru wa bidhaa wawasilishe ritani zao, taarifa zao tarehe 30, lakini sasa imerudishwa nyuma mpaka tarehe 20 na ngapi? Tarehe 20 na tarehe 25.
Uwajibikaji katika mamlaka, kwamba kama kuna mlipa kodi amepinga kodi aliyokadiriwa, sasa akilipa 1/3 ya ile kodi aliyokadiriwa au kiwango ambacho mmekubaliana kati yako wewe afisa wa mamlaka na mlipa kodi, akishalipa tu hapo itaonekana kwamba pingamizi lake limekubaliwa. Sio kwamba atalipa kama ilivyokuwa awali, akilipa ni mpaka aambiwe bwana, sasa njoo tukae mezani tujadili pingamizi lako. Sasa hivi sheria inataka sasa maafisa wa TRA wawajibike. Kama mtu atalipa, itaonekana pingamizi lake limepokelewa na taratibu zingine za kipingamizi ziendelee.
Kwa wazalishaji wa nguo atozwe 0%, lakini sharti ambapo ndio msingi ulipo. Kumbuka kule tumezungumza habari ya yale malengo, tukasema kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Sasa ukuaji wa uchumi hauwezi kukua kama uzalishaji wa ndani ya nchi uko chini. Tunazalisha nini? Tunazalisha hizo mbolea, tunazalisha nguo. Ukizalisha biashara huku zinaendelea, lakini kuna ajira humo ndani. Sasa hao wenzetu wanaozalisha nguo wakapewa huo msamaha au unafuu wa ongezeko la thamani kwa 0%, lakini sharti kwa kutumia pamba inayozalishwa hapa nchini, kwa maana ya kwamba tutakuza viwanda vya ndani, lakini pamba inayozalishwa hapa nchini, maana yake mkulima soko lake la kuuza pamba ya ndani itakuwa imepatikana. Kwa hiyo tunatatua matatizo ndani ya kitu kimoja, matatizo mawili. Kwanza biashara huku kwa maana ya viwanda, lakini na mkulima kule anapata unafuu wa soko na kuuza ndani, lakini sisi wenyewe tunakuwa na nguo zinazozalishwa ndani.